Tukutane hapa kwa kazi maalum. Na ya tatu nataka kusema asante sana naibu wa rais His Excellency Rigathi Gachagua. Nataka kusema asante sana His Excellency Governor. Nataka kusema asante sana Mheshimiwa Aaron kwa sababu wewe ulifanya kazi kubwa. Mahali tupo ni kwa sababu ya mkono wako. Nataka kusema asante sana. Mbunge wetu nataka kusema asante sana na wote ambao wamehusika na kazi ya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo hatutasema mengi, maana tuko na wageni wetu, maana wakuu wetu wa serikali ambayo wanatuongoza, ambayo tunawaombea kila siku, wako pamoja na sisi siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri wengine wetu tulikuwa tunafikiri tutaweza enda hapa duniani bila kusalamia Rigathi Gachagua, lakini siku ya leo hata sitasalimu watu kutoka kesho mpaka karibu siku 3 ndio nianze kusalimu, sitaki kuondoa. Bwana asifiwe. Bas, kwa nafasi hii tunaenda kujifunza kwa uchache sana. Ya kwanza tuna maandiko ama mafunzo yetu tunajenga katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:22. Matendo ya Mitume 13:22 inasema kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Nataka msomaji atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22, na mtasoma kwa Kiswahili kwa sababu ya muda.
Na inasema hivi:
Yes.
Na alipokwisha kumwondoa huyo,
Alipokwisha kumwondoa huyo, huyo ni Sauli,
akamwinua Daudi awe mfalme
akainua Daudi kuwa mfalme.
wao, ambaye alimshuhudia
Yeye mwenyewe alishuhudia akisema, "Nimemwona Daudi mwana wa Yese,
akisema, "Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu."
a man after my own heart. Mungu anasema kwamba nimeona Daudi, mtu ambaye anampendeza moyo wake, mtu ambaye ako katika moyo wake ni mtumishi Daudi. Hata na sisi kama kanisa la Peace and Mercy Church tunasema asante sana kwa sababu Mungu amewainua viongozi. Viongozi hawa ni wacha Mungu, viongozi hawa wanapenda Mungu. Hiyo ndio kwa sababu licha ya schedule yao ambayo ni mzito, wangekuwa na mkutano kule Nairobi, wangekuwa na kazi si hapa kule Nairobi, wakaona ni heri waache tunyenyekee pamoja na kushukuru Mungu na kumwombea Mungu. Sasa Mungu nasema kwamba nimempata Daudi, mtu ambaye ako katikati moyoni mwangu. Kwa nini Mungu alisema jinsi ile? Kwa nini Mungu alitambua Daudi akasema yeye ako katika ndani ya moyo wake? Nataka tusome katika kitabu cha First Chronicles 17 verse 1. Kwa nini Mungu alipenda Daudi? Kwa nini Mungu alimtambua Daudi? Kwa nini Mungu alipenda Daudi mpaka akaa katika moyoni mwake? Hata na sisi tuko kwa hiyo nafasi. Wanaposema Daudi, we taja jina lako sehemu ile, kwa sababu hata na sisi tumeumbwa kwa makusudi, tumeumbwa kwa sababu maalum, na kwa hivyo lazima tutekeleze wajibu, kwa sababu mahali tupo hapa ni mahali pa safarini, na chenye tunatekeleza hapa ndio itatupatia fursa turithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe.
Naye Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake.
Unasoma Second
Second Chronicles.
Chronicles 17.
Yes. Yeah.
First Chronicles 17 verse 1. Yeye kwa nini Mungu alimpenda Daudi? Ehe. Tuwe wepesi kidogo.
17.
Verse 1. Hao wako na hamu sana ya deputy president. Wasikie sauti yake. Na yeye na deputy president anakuanga na smile ingine mzuri sana.
Ikawa Daudi alipokuwa akikaa
Wakati Daudi alipoakikaa nyumbani mwake,
nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani,
akamuita nabii Nathani,
"Angalia, mimi ninakaa ninakaa katika nyumba ya mwerezi,
akasema, "Uniangalie mimi." Anakaa katika nyumba ya mwerezi, nyumba ya kifahari,
bali sanduku la agano la Bwana
bali sanduku la agano la Bwana
linakaa chini ya mapazia."
inakaa chini ya mapasia.
Naye
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alipenda Daudi? Daudi alisema mimi ninakaa nyumba ya kifalme, mimi nakaa nyumba ya kifahari, lakini neno la Mwenyezi Mungu inakaa katikati ya hema. Sanduku ya maagano Inakaa katikati ya mahema, yaani mahema tambare. Sasa alishuhudia na akasema kwamba hata neno, hata kazi ya Mwenyezi Mungu lazima ikae kwa nyumba ya kifahari. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kwa sababu kiongozi wetu mpendwa wetu Senator Aaron Chepkwony alisema ya kwamba alipokuwa katika hapa mazishi akasema, "Bishop, sioni haja ya hiyo jengo ambayo sio nzuri." Tulikuwa na jengo ambayo tulikuwa tumeundaunda vizuri, tulikuwa tunajivuna sana, tunasema ofisi. Akasema, "This one will not happen under my watch. Ondoa hiyo." Sasa tukaondoa. Bwana asifiwe. Tukaondoa na akatupatia pesa ambayo tulianza na hiyo kazi. Sasa sisi kama kanisa tunataka kuambia Bwana Senator ya kwamba Mungu atazidi kukubariki. Mungu atazidi kukuweka katika moyo na viongozi wote wa Kericho. Hata tulipoenda kwa His Excellency ofisi yake, alitupokea vizuri sana. Tuko na baba mzuri sana ya kaunti hii. Nataka kila mmoja wetu tumuombee yeye. Ako na roho safi, ako na mpango safi, ako na ruwaza safi, anataka kutekeleza mambo mazuri katika hii kaunti. Inahitaji tu heshima. Bwana asifiwe. Alafu kazi iende wapi? Mbele. Niseme nini kuhusu Deputy President? Niseme nini? Niseme nini? Ametuheshimu jinsi kubwa sana. Sasa na Mungu nasema ya kwamba nimepata watu ambaye wanakaa katika moyo wangu. Niseme nini kuhusu women rep? Ametembea na sisi kwa safari hii. Niseme nini kuhusu mbunge? Ametembea kwa safari hii. Niseme nini kuhusu ma MCA, wakina Maji, wakina nani? Wamefanya kazi mzuri. Bwana asifiwe. Lakini mwenye anaongoza safari ni senator. Tunasema asante sana, senator. I salute you very much. Na kila siku ninapoomba, ninataja jina yako kwa sababu ulifanya kazi mzuri. Bwana asifiwe. Sasa sisi wote ambaye tumeketi hapa sasa, kuna shamba kule mbinguni. Tuko na makao ya umilele kule mbinguni. Na hiyo makao ya milele kule mbinguni lazima tutainunua. Kila mmoja wetu lazima tutainunua. Nataka tumalizie kitabu cha Luke 16 verse 9. Hapo ndio tutamaliza kwa sababu ya heshima ya wageni wetu wa siku ya leo. Wako na watu wako na mipango mingi, na sio kwa sababu yao, ni kwa sababu ya sisi na serikali yetu ya Kenya. 16 verse 9. Nami nawaambia, mjifanyieni urafiki, hiyo kipaza sauti. Kiswahili sanifu zinaita kituta cha sauti. Weka hapo.
Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu,
Nami nawaambia, mjifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu,
ili nitakapokosekana,
ili itakapokosekana,
wawakaribisheni katika makao ya milele.
Wakaribisheni katika makao ya milele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi katikati mwetu anapenda makao ya milele? Wangapi wangependa siku moja warithi uzima wa milele? Umesikia hii vitu ambayo tuko naye. Kama umekuja na ndizi, kama umekuja na nini, ili tujenge hekalu ya Mwenyezi Mungu, unaanza kulipia makao kule mbinguni. Hata serikali yetu ya Kenya inasema ya kwamba lazima tulipie affordable house. Na hata Mungu naye anasema lazima tulipie affordable house kule. Hatuwezi kukaa bure. Bwana asifiwe. Hatuwezi kukaa bure, lazima utalipia. Na inasema hii mali ambayo tuko naye kwa wakati huu itaisha. Hii mali ambayo tuko nayo wakati huu haitakuwa na maana wakati mwingine. Lakini kwa saa hii fanyia kazi. Hiyo ndio kwa sababu nashukuru sana viongozi wetu. Nashukuru sana viongozi wetu kutoka rais mpaka kwa MCA. Wote wanamcha Mungu. Bwana asifiwe. Wote wanamcha nani? Na wanalipia, wameanza kulipa affordable house kule mbinguni. Mlipe hii ya serikali yetu ya Kenya na mlipe ile. Unaweza kulipa hii, lakini hii ikiisha, hautapokelewa huko. Sasa ni nafasi ya siku ya leo ambaye Senator, Leader of Majority amelipia yake 1 million. Huenda wewe umelipa shilingi 10. Huenda wewe umelipa ngapi? Tukifika kule mbinguni tunaweza ambiwa hata pesa yako haijatosha choo, haijatosha kujenga choo. Utaishi ya nani? Utaishi ya nani? Bwana asifiwe. Mama, utaishi ya nani? Umeishi miaka mingi, lakini hujatekeleza, hujafanya chochote. Hebu kila mmoja wetu siku ya leo tunyoshe mkono na kila mmoja aone ya kwamba amejenga makao ya umilele. Hapa tukimaliza hapa, tutaenda kwa makao wa milele. Sasa nataka kusema asante sana kwa viongozi wetu. Hapa ni kanisa la Peace and Mercy Church. Na mwanzilishi alisema hapa itakuwa makao makuu.
Tungependa sana hata tuende kule Eldoret ambayo itakuwa city ama huko, lakini akasema hapa hapa kuna jamii watatu. Kuna Wajaluo, kuna Wakisii na kuna Wakipsigis hapa. Na makao makuu ilipowekwa hapa, serikali ya Kenya pia akaweka stima hapo ya Sondu Miriu stima. Sasa tunamulika. Serikali ya Kenya inamulika huko na lazima hapa imulike. Sasa huko ikimulika hapa isimulike, maneno ni mbaya. Tutaenda ulizwa kule mbinguni. Sasa ni jukumu langu niseme ya kwamba siku ya leo kila mmoja atoe vitu vyake. Bwana asifiwe. Kila mmoja afanye nini? Atoe, tusingojee tu viongozi wetu, hata sisi tutoe. Sasa ukitaka kuingia katika moyo wa Mwenyezi Mungu, toa mali zako, ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Mtumishi wetu ambaye ni mpendwa wetu, leader of majority ametoa mali yake, na hata pia His Excellency Governor alitupatia tena mambo mazuri. Tuseme nini kuhusu deputy? Mambo mazuri. Nataka kusema tena, Bwana Mheshimiwa Aaron Chepkwony, maneno ya ile maploti ya Eldoret inaendelea vizuri. Tunaomba tu, kuna mahali imefikia kidogo tu, ukigonga hiyo msumari moja inaisha. Na tuko na mashamba kadogo kadogo hapa. Sasa kwa sababu ya nafasi na wageni wetu tunawangoja siku ya leo, na mimi nafikiri kuna mtu hapa amesema hata si huyu mtumishi amalize, tunangojea Rigathi Gachagua, yeye atakuwa hapa kila siku. Na mimi hata sina security mingi, yeye ako na security mingi. Wacha tutunenee, wacha tutendee mema, na Mungu atazidi kutubariki, lakini you must pay a portable house of this country as well as of God. May God bless you, may God bless you too. Wacha tu niwaulize viongozi wetu wasimame tuwaombee. Tunawaenzi, tunawapenda. Bless our leaders. Mnyosha mikono, mikono huku. Sema viongozi wetu mbarikiwe. Viongozi wetu mtutawale vizuri. Viongozi wetu muwe na maono mazuri. Tunawaombea, tunawaenzi. Hebu na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunasema asante siku ya leo. Asante Baba Mungu ni kwa sababu ya jamhuri yetu ya Kenya. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kiongozi wetu Deputy President Rigathi Gachagua ambaye anakupenda Mwenyezi Mungu. Amesafiri safari ya mbali na ametujali. Tazama viongozi wote ambao wako mahali hapa siku ya leo, na iwekea mkononi mwako. Taifa letu la Kenya Mwenyezi Mungu tuiweka mkononi mwako. Tunaomba taifa letu liwe la amani. Taifa letu Mwenyezi Mungu isonge mbele kimaendeleo. Taifa letu Mwenyezi Mungu iwe na maisha mazuri. Utubariki Baba. Tunapoanza sehemu ya uchangisho, viongozi wetu wanapotunenea, utatubariki. Baba Mungu wabariki au waongoze, maana naomba nikiamini na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. My name is Bishop James Kogo. Ukitaka ukienda kwa YouTube nasema Bishop James Kogo, utaona mafundisho hapo. Mungu azidi kuwabariki. Asante sana.
Thank you, Bishop. Tupigie Bishop makofi, tuketi. Tupigie Bishop makofi jameni. Mahali tumeelekea tu ni sadaka. Baada ya hiyo tutapea wageni wetu. Hatuna la ziada, tumesikia neno hilo. Na ningeomba vijana wa Kipkok waimbe kwaya moja haraka haraka. Exodus, mchukue vitu vya sadaka haraka haraka, alafu tuende upande wa sadaka. Na usiamke mahali huko, vitu vya sadaka itafika mahali pale. Na kwa wale wa MBS, vijana nawangojea mkimbie, hand over haraka haraka. M-Pesa, kama unataka toa sadaka na ni M-Pesa, kimbia kwa M-Pesa haraka haraka. Vijana nawangojea, kimbieni haraka, muimbe tunapotoa sadaka. Exodus, tuende round. Na ungojee mahali pale, utatoa sadaka ukiwa mahali pale. 0724 151 058. 0724 151 058. Na inaandikwa Isaac Kibet. Inaandika Isaac Kibet. 0724 151 058. Kwaya ya Exodus, kwaya ya Kipkok hapa vijana. Asante sana. Kwaya ya Exodus, twende round. Tujigawe, tujigawe haraka haraka. Haya kwaya, karibuni. Karibuni. Yes. Tutoe sadaka zetu. Baadaye tutapea nafasi microphone ipande ngazi ya juu ikuwe ya wageni wa heshima wa siku ya leo. Asante sana. Karibu. Mahali huko ngojea pale. Tujigawe haraka haraka. Exodus, please. Twende kona hizi zile. Tujigawe haraka. Tujigawe. Huko ndani, katikati. Yes.
Hiyo kapu ni ya wageni wa heshima, sisi wachungaji tungojee tu. Haya, mmoja asimame mahali wachungaji wako. Simama mahali wachungaji wako. Yes. Asante. Mjigawe, mjigawe jameni. Mwingine aende kona ile, hivyo tu. Asante sana. Haya, tutoe ili Mungu naye atubariki. Asante.
Tazama Petro na Yohana walipokwenda hekaluni wapate kusali, mlangoni palikuwa na kiwete aliyekuwa akihitaji msaada wa fedha na dhahabu ili apate kuzitumia. Msaada wa fedha na dhahabu ili apate kuzitumia. Tazama Petro na Yohana walipokwenda hekaluni wapate kusali, mlangoni palikuwa na kiwete aliyekuwa akihitaji msaada wa fedha na dhahabu ili apate kuzitumia. Msaada wa fedha na dhahabu ili apate kuzitumia. Tumboni mwa mamaye kazaliwa kiwete, lakini kwa imani yeye akawa salama. Tuwe na imani kama yule kiwete, tuwe na imani kama yule kiwete. Tumboni mwa mamaye kazaliwa kiwete, lakini kwa imani yeye akawa salama. Tuwe na imani kama yule kiwete, tuwe na imani kama yule kiwete. Japo kiwete alitembea kwa furaha na kuingia hekalu kwa shangwe, walokuwa ndani walistaajabu na kusema, ni nani akamponya? Hadi sasa kiwete anatembea kwa miguu yake yeye mwenyewe. Hadi sasa kiwete anatembea kwa miguu yake yeye mwenyewe.
Kama tumemaliza tuelekee mahali mko.
Japo kiwete alitembea kwa furaha na kuingia hekalu kwa shangwe, walokuwa ndani walistaajabu na kusema, ni nani akamponya?
Na wangojea tu kidogo tu, haraka haraka.
Hadi sasa kiwete anatembea kwa miguu yake yeye mwenyewe. Hadi sasa kiwete anatembea kwa miguu yake yeye mwenyewe. Tumboni mwa mamaye kazaliwa kiwete, lakini kwa imani yeye akawa salama.
Asante. Asante.
Tuwe na imani kama yule kiwete, tuwe na imani kama yule kiwete.
Asante. Asante sana vijana wetu wa Kipkok. Mtuwie radhi, program inakimbia, lakini pia tumebarikiwa. Sadaka hizo ambayo ametoa, mtakusanyika mahali moja alafu mkutanishe. Mahali tumeelekea, kabla sijamkaribisha Justice, nitamwalika General Secretary wa kanisa letu aonyeshane tu viongozi tu wa kanisa. Baada ya hiyo tutapea nafasi wageni wetu wa heshima. Hivyo tu. Karibu General Secretary wa kanisa letu. God bless you. We are almost.
Asante sana Pastor kwa nafasi hii. Mgeni wa heshima Deputy President Rigathi Gachagua, mgeni wenzetu Aaron Cheruiyot, Majority Leader, waheshimiwa wote ambao mko hapa na wasalimu hamjambo. Hebu tukaribishe wageni wetu wote, washiriki wetu, karibisha wageni, waambie karibu karibu. Asanteni sana, mumekaribishwa.
Kanisa letu na rais ni kanisa la Peace and Mercy Church, kanisa la amani. Ilianzishwa na marehemu, umefika huko, mzee wetu Joshua, Archbishop Joshua Arap Chumo, na tuko pamoja na mama yake hapa ambaye anaitwa Rairi. Kwa hivyo kanisa hili lina wachungaji wengi sana na limeenea katika makaunti zaidi ya 15, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kwa sababu unafanya introduction na tunataka usaidizi kutoka kwenu, ningependa nisimamishe mapastors wote wale wako hapa. Pastors, muonekane na rais, naibu wa rais. Hao ni mapastors wa kanisa letu. They are more than 150 na wanasimamia kila mmoja kanisa zaidi ya sita. Kwa hao mapastors wanatoka kutoka Mount Elgon, Uasin Gishu, makaunti nimekuambia zaidi ya 15, mpaka makanisa yetu imeenea kama Australia, USA, tuko na washiriki. Thank you very much, pastors. Asante sana, mmeonekana na rais wetu, naibu wa rais wetu. Pili, katika kanisa letu pia, Mheshimiwa Rais, naibu wa rais, tuko na ma-assistant bishop ambao watasimama pia kuja hapa mbele hivi rais awaone. Hao ni ma-assistant bishop wetu, naibu wa rais, wanasimamia regions. We have three regions ambao inaitwa South Western Region. Assistant Bishop ni Daniel Ogora, anasimamia sehemu za Kisii, Homa Bay, Migori yote mpaka Nyamira. Thank you very much. Naibu wa assistant bishop mwingine ni Isaac Kibet, is the host assistant bishop hapa, anasimamia sehemu hii yote ya Kericho, Nakuru, Bomet mpaka Nairobi. Asante sana Bwana Isaac Kibet. Assistant bishop mwingine ni Koech Samuel, anasimamia kuanzia Nandi, sehemu za Nandi mpaka Mount Elgon, Trans Nzoia yote. Asanteni sana. Katika kanisa letu pia, Mheshimiwa Rais, tuko na Board of Trustees kama wale wabunge, hao ndio wanatutengenezea sheria. Simama mahali popote mko. Hao ni members ya Board of Trustees. Pia hao ni kama bunge letu, wanatengeneza sheria na pia kudumisha amani katika kanisa letu. Asante, Mungu aweze kuwabariki. Ningependa nitambue pia ofisi yetu moja ya registrar. Ofisi ya registrar, simameni. Tuko na registrar ambaye ni Albert Ongoba pamoja na deputy registrar ambaye ni Chemorita, anaitwa Sakaria. Thank you very much. Pia kuna national coordinator ambaye tuko na yeye hapo, kazi yake ni coordinate katika sehemu zote katika makanisa yetu. Pia kuna patron wetu wa kanisa, Rais, ningependa umuona hapa, ambaye anaitwa Tuwei. Tuwei ni mwanasiasa, mbunge wetu, pia ni patron yetu katika kanisa letu. Sasa on behalf ya hao watu wote ambao nimesimamisha, naibu wa rais, ningependa nimwalike Noah ili akuambie lengo letu la kanisa letu. Noah ni kijana, pia ni mzee na anakaa katika kanisa la Nairobi. Karibu sana.
Asante. Naibu wa Rais wa taifa letu la Kenya na wageni wote, itifaki zote kuweza kuzingatiwa. Kwa majina naitwa Noah Kipkoech Kerich na ninahudumu katika kanisa hili kama naibu wa mwandishi mkuu na pia mshirikishi wa project coordinator. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tu niseme kwamba tumefurahi sana kama kanisa kwamba umeweza kuja kutushika mkono ili tuweze kukamilisha shughuli ambayo tumeweza kuanzisha. Kwa Kwa makadirio ya mradi ambayo tunaweza kushughulikia siku ya leo, inaweza kugharimu hadi shilingi milioni 17 kulingana na tarakimu ambayo iliweza kunakiliwa ama bill of quantities ambayo imeweza kunakiliwa. Kanisa pia hili limeweza kufanya kazi na serikali katika shughuli tofauti tofauti, ikiwemo mambo ya climate action, peace building na peaceful coexistence. Mwisho, kanisa hili pia liko na mipangilio mengine hapo mbele, na naamini kwamba siku ya leo itakuwa ni mwanzo wa kazi ambayo tumeweza kuanza ili tuweze kuenda safari pamoja, ukituongoza, naibu wa rais pamoja na viongozi wote katika serikali yetu ya Kenya. Mipango mingine ambayo iko mbele ni kama kuanzisha wakfu ama foundation in honor of the founder. On top of the headquarters complex, the church also anticipates to set up and run a foundation in honor of the founder of the church to continue other initiatives of faith diplomacy, peace building, and assisting the vulnerable members of the society. Other initiatives are setting up a welfare for the clergy and setting up coordination or satellite offices for our church. It's a pleasure to welcome you and to be in our midst. God bless us all.
Asante sana Bwana Noah kwa yale ambayo amekuambia naibu wa rais. Nadhani umesikia na tena umechukua nakala hiyo ili uweze kuyapitia. Pia ningependa nusu dakika, kuna mama yule Dina B. Nusu dakika tafadhali, ili aakilishe kina mama. Pia kina mama lazima watuambie karibu naibu wa rais. Huyu ni Mama Dina B. Kuja, kuja haraka mama, kimbia hata ikiwa si unaona muda hakuna.
Bwana asifiwe. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa our Deputy President kufika hapa kwetu Kipkok. Tunakukaribisha sana sana. Niaba ya kina mama tunakukaribisha. Tunakupenda. Kwa sababu ya nini? Umekaa na our president, umesupport yeye, umefanya kazi. Wakati ulikuja Kericho, ulikuwa mara yangu ya kwanza kukuona. Lakini ulifanya vizuri sana. Mpaka siku ya leo tuko na serikali mzuri. Mpaka siku ya leo tunakushukuru kwa mwenendo yenyu. Na tunawaombea sana muende pampa vizuri, tufikiane huko mbele. Na leo, siku ya leo tunasema wakina mama, tuko na mkutano wa kina mama ya mwezi wa 8, tarehe 11 hadi tarehe 18. Na tunaomba our Pastor Dorcas akuje atufungie mkutano. Tunaomba. Kitu kingine, kwa sababu nilivalishwa hii during Uhuru time. Na nikasema asante sana kwa sababu nilikuwa nimeongoza tangu Moi time, nikakuwa KANU chair lady, nikakuja Kibaki nikakuwa maendeleo wanawake chair lady. This time ni mimi ni treasurer ya maendeleo Kericho County. Na ninashukuru sana. Bado ninaendelea kuwa mdogo ingawa nimezeeka. Ninaendelea kuwa mdogo. Kwa sababu ya women rep, kwa sababu ya women rep tunapanga tufanye harambee ya kina mama. Sasa tunaomba our deputy women rep wetu akikuja kuomba, ukuje utufanyie harambee ya kina mama Kericho, tunashukuru sana. Asante.
Asante sana. Huyu ni mama wetu naibu wa rais, tunampenda na amewakilisha wamama wote, na amekuomba utuletee Dorcas akuje kufunga mkutano huu. Pia hawa clergy pia waliniambia asante sana, asante mama, amesalimia naibu wa rais. Kuna hawa mapastors wetu wote, simameni juu kwanza. Hawa pia wameniomba naibu wa rais, ni wengi wanaomba wakutembelee Nairobi, ukae na wao, uongee na wao.
Wanafanya kazi, kuna mahali wanafika, wanatembea mahali hata magari hayapiti. Wanaomba wasaidie motorbikes. Hiyo ni kitu rais tumekuomba, naibu wa rais, sio magari, wasaidie motorbikes. Hii Maricho ni sio wengi, hata ukitusaidia hata 50 ama 40 tutashukuru, naibu wa rais. Na pia kuna bishop wetu hapa na deputy bishop wasimame mahali wako. Naibu wa rais, huko nikiangalia huko kwako kuna magari ambao uliacha kutumia, ila ambao hatutaki kubwa kubwa, sisi tunataka ile uliacha kutumia. Usaidia, angalia ni wawili peke yake, hatujauliza magari mengi. Saidia hao, hii kanisa iendelee mbele, na vile unapenda neno la Bwana, injili itaendelea, naibu wa rais. Pia sitaki kupigwa katika community hii community, na tuko katika hii shule, naibu wa rais. Ningependa chairman wa hii shule na community awakilishe hii shule. 30 seconds tafadhali.
Makamu wa Rais wa Taifa wa Kenya, Mheshimiwa Riggy G, Majority Leader wa Senate Kiptoiyot Komaskasit, Gavana wa Kericho hii Daktari Mutai Equalizer mwenyewe, Mama County, Mama mchapakazi, Mama mpenda Mungu, Mheshimiwa Beatrice Kemei mama yao, mbunge wa eneo hili la Soin Sigowet Mheshimiwa Charles Imbia Boyot, kiongozi wa County Assembly ya Kericho na MCAs wote wa kaunti hii la Kericho, viongozi wa kanisa, waumini, watu wa Kipkok, watu wa Soin Sigowet, hamjambo? Omi komie? Mumekaribisha makamu wa rais. Makamu wa rais, asante sana kwa kuitia wito wa kukuja hapa siku ya leo ili utusaidie kuchangisha mchango wa hii kanisa letu. Aaron wakati alikuongelesha na hao viongozi wetu, hukuona ulikuwa busy sana, la kuliona kwamba utafute nafasi kidogo ndio uweze kufika hapa. Kama kanisa na jamii ya Wakalenjin tunasema asante sana na karibu kila siku. Mahali hapa ambapo tunaweza simama siku ya leo ni Kipkok Primary School. Kwa majina naitwa Josephat Rotich, mimi ni mwanakamati chair wa board ya hii shule. Na tumekaribisha kwa niaba ya wanafunzi, walimu na hii community yote tumekaribisha makamu wa rais. Na kuna msemo katika Kalenjin ambaye inasema mahali ndovu ikikanyaka maji hupatikana. Leo umepatikana hapa siku ya leo. Hii shule tuko na population ya 500 students. Na tunasikianga story ya Taptengelei huku.